La Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu. Mungu wa rehema, tuko tayari kupokea kutoka kwako kupitia kwa mtumishi wako. Mpatie neema, mpatie hekima itokao juu mbinguni. Sisi ambao tunaenda kusikia, tuwe watu wa kusikia na kutii neno la Bwana. Tusiwe watu wa kusikia na pia kusahau mapenzi yako. Tunaposherehekea hii Jumapili ya Magimbi, tunapojiandaa kuhusu njia ya msalaba, Baba wetu, mawazo yote tunakunyang'anya. Tunakataa mpango wote wa shetani na tunaomba kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Bwana asifiwe. Tunaweza kuketi katika Bwana. Nataka kumwabudu Mungu dakika 2 kisha tuweze kuendelea. Yes, Caleb, sababu ya muda.
Na tutasoma neno la kwanza katika kitabu cha Methali. Tutasoma Methali 4 kuanzia mstari wa 23. Baba John umetusomea Methali 4 kuanzia mstari wa 23.
Proverbs 4:23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotofu iweke mbali nawe.
Amen. Bwana atukuzwe. Neno la Mungu linatuambia linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kwa nini tunaambiwa tulinde mioyo yetu? Kwa sababu tunapewa jawabu, maana ndiko zitokako chemichemi ya uzima. Kama kuna kitu cha maana katika maisha hii yetu ni moyo wako. Ndiposa neno linatuambia tulinde mioyo yetu kushinda kila kitu ambacho unalinda. Wengi wetu hapa tunalinda biashara yetu sana. Unapata tumeweka mabawabu mengi katika biashara. Kwa wewe kukutunzia. Asubuhi ukienda kazini upate kazi ikiwa sawa. Wengine tunalinda watoto zaidi. Hata katika maombi yako haukosi kutaja watoto wako. Katika shughuli zako haukosi kutaja watoto wako. Kama kuna jambo ambalo unaona linafinyilia roho yako sana, ni wakati unaona mtoto wako hayuko katika njia ambazo zinastahili. Wengine wetu unaona tunalinda, hata wengine tunapata opportunity ya kulinda hata wazazi wetu. Kila mara unaenda kuangalia, unaona huyu mzazi akoje, mali yangu ikoje, watoto wangu wakoje, familia yangu ikoje. Hiyo yote tunafaa kulinda, lakini neno la Mungu limetuambia siku ya leo, kile ambacho unafaa kulinda kushinda watoto, kile unafaa kulinda kushinda familia, kushinda kazi, kushinda chochote ni moyo wako. Tena tukaambiwa ni kwa nini ndani ya moyo wako hapo ndipo panatoka chemichemi ya uzima. Moyo wako unatoka mambo ambayo ndani yako ndiko kunatoka kitu ambacho ni cha kukuinua zaidi. Ndani yako ndiko kunatoka kitu ambacho kitakuongeza maisha. Hata baada ya sisi kufariki ama kupumzika, kile ambacho utaenda nacho ama ambacho kitafanya ujue kama utaenda kwa shetani ni moyo wako. Mali tutawacha, watoto tutawacha, mambo mengi tutawacha, lakini moyo wako ndani yako ulikuelekeza aje? Bwana atukuzwe. Leo nataka tujue vile ambavyo tutalinda mioyo yetu. Na wakati tunalinda mioyo yetu, kuna sababu nyingi kama 4 ama 5 ambazo zinafanya sisi tuweze kulinda mioyo yetu. Jambo la kwanza ambacho inafanya tulinde mioyo yetu, kwa kizungu tunasema it empowers, it makes you have empowerment and self-respect. Ukilinda moyo wako utakuwa na hali ya nidhamu katika mwili wako. Na wakati unakuwa na nidhamu kwa mwili wako, when you have discipline in your body, wakati uko na self-respect ndani yako ambayo inaongozwa na moyo wako, hautafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini wakati ambapo unataka roho yako ikae wakati wote ina tashwishi, wakati wote inakuwa iko na mambo mengi, wewe ndani yako unakosa kitu kinaitwa self respect. Kwa nini tena tunalinda mioyo yetu? Tunalinda mioyo yetu ili tuweze kuset boundaries. Boundaries ni mipaka.
Atukuzwe. Tusonge mbele kiimani, tukanyagishwe hatua kutoka hatua hii kama ingine. Na la mwisho, tunachunga mioyo yetu ili tuachilie mambo mabaya ambayo shetani anaweza kuwa amepanga katika maisha yako. Roho yako ni kama engine ya moyo wako. Wakati wote unapata iko na mambo, iko na mambo, iko na mambo, wewe utashindwa kusonga mbele. Lakini asubuhi ya leo tunaambiwa tunafaa tuachilie. Nafaa tuachilie. Tuachilie mambo yote ambayo unaona ndani yako yanakuletea tashwishi, ndani yako yanafanya usikose kuendelea. Ili roho yako iwe imechungwa vizuri, ni lazima ujifunze kuachilia. Praise God. Wakati tunaachilia, kwa Kiingereza tunasema we let it go ama we walk away. Walk away ni kuondokea, unatembea tu unaondokea. Tukisema to walk away, tunasema walking away means voluntarily leave. Umeamua tu kuacha, unaona tu acha tu niende, niwachane nayo. Wakati unaenda tu unawachilia, you are letting it go and you are walking away. Sasa tuta walk away from what? Praise God. Ni nini ambayo tunafaa tuachilie? Ni nini ambayo tunafaa tutembee kando, we walk away, tutembee mbali nayo ili tuweze kukanyagishwa hatua? Ya kwanza, we are supposed to walk away from chaos. Praise God. Tutembee chaos, sijui tutasema kwa Kiswahili inaitwaje? Eh? Fujo. Let us walk away from fujo. Tuachilie fujo. Fujo katika maisha si mzuri. Fujo kwa watoto si mzuri. Fujo kazini mwako si mzuri. Achilia fujo. Na tutasoma hivyo katika kitabu cha Baba John atusomee Wakorintho wa kwanza 14 kuanzia mstari wa 33. Wakorintho wa kwanza 14 kuanzia mstari wa 33. Wakorintho wa kwanza 14.
Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani.
Amina. Praise God.
Vilevile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Vyema sana. Kwa nini tunaambiwa tuachilie fujo, tuachilie mambo ambayo hayastahili? Ni kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, mbali ni Mungu wa amani. Hapo chini inatuambia vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Mungu anaandaa baraka pahali ambapo kuna amani. Mungu hawezi achilia baraka pahali ambapo pana fujo. Wakati uko na fujo pengine kwa nyumba yako, hiyo guarantee hakuna amani. Wakati uko na fujo kazini mwako, usi-expect upate customers. Mungu hafurahii pahali ambapo pana fujo. Mungu anakaa pahali ambapo pako na amani. Na ndio tuweze kutunza mioyo yetu, jambo la kwanza tuachilie fujo. Fujo ni kawaida. Watu wanaweza kukugwara. Unaweza pata umejipata katika mambo yanayostahili. Lakini leo usiweke fujo ndani yako, usiweke hasira ndani yako, usiweke mambo ambayo hayastahili ndani yako. Let it go. Walk away from chaos. Wakati unatembea, usikubali roho yako iumizwe kwa sababu ya mtu kukuletea kisirani ambacho haustahili. Just let it go. Usitaki kuwa mtu wa makesi saa yote. Huyu alisema, huyu alisema, huyu alisema, haifai. Wakati unasema huyu alisema, huyu alisema, huyu alisema, hapo ndani kunakuwa na mchafuko, na Mungu wetu hafurahishwi na uchafuko. Kwa hivyo anatuambia tuachilie, tuachilie fujo, tuachilie chaos kama tunataka roho zetu ziwe safi, kama tunataka kukanyagishwa hatua moja hadi ingine. Jambo lingine la pili ambacho tunafaa tuachilie ni mess. Hii mess kwa Kiswahili ni mess, ni kutokuwa na mpango. Praise God. Mess pia ni hiyo ilikuwa fujo, hii ni uchafuko. Uchafuko tu inaitwa mess. Nataka tusome katika Wakorintho wa kwanza 14 Kuanzia mstari wa 40. 1 Corinthians chapter 14 verse 40. Neno linatuambia,
Lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
amina, mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Ya Kiingereza inasema, and let everything be done decently and in order. Wakati unakaa wewe, kuwa mtu wa mipango, kuwa mtu wa order, kuwa mtu ambaye unaweza kujipanga. Usiwe mtu ambaye unapenda saa zote kuwe na mchafuko anywhere. Tuwe na order katika vile tunavaa, tuwe na order katika vile tunafanya kazi yetu, tuwe na mipangilio mzuri vile ambavyo tunajipanga kwetu nyumbani, tuwe na mipangilio mizuri hata katika nyumba ya Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe amesema kila kitu ambacho tunafanya tufanye katika mpangilio. Mungu afurahishwi wakati tunafanya mambo yetu shagala bagala. Mungu afurahishwi wakati umeachilia tu maisha yako, maisha yako hayana mpango. Mungu afurahishwi wakati wewe unakaa siku inaenda na inaenda na inaenda ingine bila kuwa na mpango. Mungu hafurahishwi na hayo. Mungu anataka tuwe watu wa mipango. Mipango kazini, mipango na utaratibu nyumbani, mipango na utaratibu kazini mwetu, mipango na utaratibu katika shughuli zetu zote za maisha, na pia mipango na utaratibu katika nyumba yake, kwa sababu pahali ambapo hapana utaratibu, pahali ambapo hapana mipango, Mungu hawezi kuwa mahali pale. Praise God. Na pia kuongeza na mipango, unaongezea hali ya kuwa na usafi, kwa sababu Mwingereza alituambia cleanliness is second to godliness. Wakati wewe uko karibu na Mungu, wakati mambo yako unapanga vizuri, wakati unakaa kulingana na mapenzi ya Mungu, Mungu anakuwa katika ndani yako. Na ukifanya mambo yote katika mpango, roho yako pia itakuwa na amani, na ndani ya amani hiyo, hapo ndipo Mungu anapatikana. Praise God. Jambo la tatu ambalo tunatakana tuachilie, let us walk away from stress. Praise God. Tuachilie kitu kinaitwa stress. Stress kwa Kiswahili sijui tunahitaji mawazo. Mawazo tena si mawazo mazuri. Stress inakuanga mawazo ya kutatanisha. Unapata kuna mawazo mengi ambayo yanakusumbua, mawazo ambayo yanafanya mpaka unakosa usingizi. Na neno la Mungu linatuambia Mungu huwapa usingizi kwa walio wake. Mungu hajatuumba ili usiku tuhangaike, ati ukijaribu kufunga macho upate usingizi, ukiangalia huku upate usingizi. Uko na mawazo mengi mengi ndani yako. Jioni ya leo tunaambiwa tuachilie mawazo mengi. Kwa nini tunaambiwa tuachilie mawazo? Tusome katika kitabu cha Mathayo 11 kuanzia mstari wa 28. Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo 11 kuanzia mstari wa 28. Some.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu na moyo na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Bwana atukuzwe. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. What you cannot change, usisumbuke, isikusumbue akili. Kile ambacho huwezi badilisha isikukule akili. Kile ambacho huwezi fanya isikusumbue. Biblia inatuambia tumkabidhi Bwana shida zetu na fadhaa zetu. Ni jambo gani hili ambalo limekukula kichwa zaidi na umeshindwa njia ya hiyo jambo? Unajiuliza, je, ni finances? Ni mambo ya pesa? Je, huu mzigo mzito ambao umebeba unafanya ukose usingizi ni wa watoto? Je, ni mzigo wa kazi?
Walikuwa wote wanafanya kazi nyumbani. Huyu amepewa kazi ya kufua, kazi za nyumbani, na huyu ni kazi ya kupika. Katika hali ya kuosha vyombo, huyu kijana akapasua thermos. Alipopasua thermos, dada yake alimwambia, nitasema, nitasema. Akafunika thermos vizuri kama yenye haijapasuka, akaiweka. Akipewa huu mwingine, kama anataka kitu kwa huu mwingine, anashinda akimwambia, nipee ama niseme, nipee ama niseme, usiponipea nitasema. Kijana alihangaika, kijana alihangaika wiki moja, wiki mbili. Kama ni kitu kizuri anapewa na mzazi wake, chote anapea mwenzake, anampea ili afanye nini? Asisemwe. Lakini siku moja mama yake akamuita, akamwambia, kwa nini mimi huwa nakupatia kitu unapea mwenzako? Akaona huyu mtoto amefinyika mawazo, huyu mtoto amefinyika zaidi, ni nini mbaya? Mimi najua ulipasua thermos na sijawahi kukuuliza. Alishtuka. Yaani nahangaika hivyo na mama alikuwa anajua nilipasua thermos. Kuanzia leo chukua hiyo thermos penye ulificha, uende utupe, na usikue ukifanya vile ambavyo dadako anakuambia saa zote. Akawakaisha chini na akaambia dada yake, si vizuri wewe kushinda unafinyilia mwenzako kwa sababu ambazo hazieleweki. Ameumia zaidi ya mwezi, kitu ambacho angeambia mama yake na mama yake amsamehe. Hivyo ndio sisi tuko. Tuko na mambo yanatusukuma, yanatusumbua, lakini hatuna uwezo wa kumwambia Mungu wetu. Makiu, Mungu anakuona. Anatuambia katika kitabu cha Yeremia, anatujua hata kabla tuumbwe katika tumbo ya wazazi wetu. Mungu anajua kuamka kwako, anajua kuketi kwako, lakini wewe unasumbukana na hutaki kumwarifu. Kwa nini usikuwe tayari na magoti chini umwambie Mungu, mimi msichana wako Zipora nimekuja, ninasumbukana hivi na hivi na hivi, Mungu nifungulie njia. Wewe wakati utakuwa unamkabidhi, siye mwenyewe ametuambia kwa maandiko, amesema nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Wakati unampatia Mungu, huo mzigo unakuwa mwepesi. Yeye mwenyewe kwa njia yake anakuonekania. Wakati wote our knees are nearer the floor, neema ya Mungu inakuwa kwa maisha yako. Lakini wakati magoti yako yanakuwa mbali na Mungu, wewe utakufa na mawazo, na hakuna pahali mawazo yatakupeleka. Mawazo ni ya kukumaliza na kukumaliza. Bwana atukuzwe. Let us go away from stress. Usikubali stress ikumalize. Mkabidhi Bwana shida zako, mkabidhi Bwana fedheha zako, mkabidhi Bwana mambo yako yote, na huyu Mungu ambaye ako mbinguni atakutimizia kulingana na utajiri wake mbinguni. Ataangalia huyu rafiki yangu anahangaika kwa sababu ya pesa, anakufungulia njia za pesa. Huyu rafiki yangu anahangaika kwa sababu ya watoto, anaguza hao watoto wanaacha usumbufu. Huyu mtoto anasumbukana sababu ya ugonjwa, ana intervene. Kama ni dawa anapeana, kama ni uponyaji anapeana, ili mtoto wake asikuwe na stress. But if you carry it your own, wewe mwenyewe ndio utabebana tu mpaka utaona mwingine anabebana na mzigo mpaka akitembea mgongo imeinama. Huu mzigo unabebana nao, peana mzigo wote kwa Mungu, mwambie ni wako. Pray until something happens. Praise God. Hebu tuwe rafiki wa Mungu, tuwe tukimuomba tu, unamwambia, unamwambia. Na wakati unaomba sana sana, unatunza moyo wako, Mungu anakuwa pamoja na wewe. Ya nne, let us go away from negativity. Negativity tutasoma katika Warumi 12 kuanzia mstari wa pili. Unasema Warumi 12 kuanzia mstari wa pili.
Inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amina. Wala msifuatanishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Unajua kuna mtu mwenye huwa haoni uzuri wako. Mkikutana na huyu mtu, wewe sijui unakuangaje, wewe sijui unavaaje, wewe sijui unatembeaje. Unajua kuna mtu anaweza kuja anachocha akili yako mpaka unakaa unasema, na ni kweli mimi si Lakini leo neno linatuambia tubadilishwe nia zetu. Bwana atukuzwe. Tufanye upya nia zetu, tupate kujua mapenzi ya Mungu. Huwezi furahisha watu wote kwa hii dunia. Vile ambavyo huyu anataka sio venye huyu anataka. Wacha wewe ujifunze mapenzi ya Mungu ni yapi katika maisha yako. Jifunze mapenzi ya Mungu ni yapi. Tutende mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Usifanye mapenzi ya chairlady, usifanye mapenzi ya pasta, itakushinda, kwa sababu kila mtu ako na personality yake tofauti tofauti. Vile ambavyo mchungaji anataka, vile ambavyo Baba John anataka, vile ambavyo chairlady anataka ni tofauti, na huwezi furahisha kila mtu. Lakini jiulize, mapenzi ya Mungu katika maisha yako ni yapi? Wakati wote unafanya mapenzi ya Mungu, umetunza roho yako, kwa sababu Mungu akiwa mbinguni atakuhifadhi wewe kwa nia yake. Bwana atukuzwe. Na mwisho, let us move away from what is not meant for you. Kenye sio yako, wachana nayo. Wacha kuingilia maisha ya watu sana. Wacha kujifanya wewe ndio unawezana na mizigo yote, hautaweza. Do what is pertains you. Usijifanye na mambo ambayo sio yako, kwa sababu wakati unachukua mazito ya huyu, mazito ya huyu, mazito ya huyu ambao hutaweza hata kumsaidia, hautaweza kumweka kwa maombi, nawe roho yako inachafuka. Leo tuko katika kuchunga mioyo yetu. Nikimalizia, nimeona muda umeyoyoma. Nataka tuongee kuhusu mwanamke Mshunami. Utaandika tu hapo Second Kings chapter 4 verse 8. Sitasoma kwa sababu hakuna mtu, utaelezea. Wafalme wa Pili 4 kuanzia mstari wa 8. Tuko na mama hapo ambaye alikuwa Mshunami. Huyo Biblia inatuambia huyu mama alikuwa amebarikiwa, alikuwa na pesa, alikuwa na utajiri. Nao mtumishi wa Mungu walikuwa wanapita hapo wakienda kuhubiri. Akaona huyo mtumishi wa Mungu amepita siku kadhaa, akamwambia mume wake, na tumtengenezee pahali akija anaweza kupumzika. Wakaelewana na mume wake, wakatengenezea mtumishi wa Mungu. Katika nyumba hiyo ambayo walimtengenezea, waliweka vitu tatu. Kwanza waliweka pahali pa kuwekelea taa, alafu wakatengeneza kiti na akatengeneza kitanda. Mtumishi wa Mungu akikuja ana pahali pa kukaa, pengine kusoma Biblia, kila kisha anapumzika. Wakati mtumishi wa Mungu aliendelea kwenda, akagundua hii nyumba haina mtoto, na akamuuliza, mbona hapa sijaona mtoto? Yeye hakukubali kumpea mtumishi wa Mungu stress yake immediately. Hakukubali. Lakini mtumishi wa Mungu alimuombea na Mungu akabariki, akapata mtoto. Na mtoto akakua. Nayo siku moja mtoto alikuwa na baba yake kwenye shamba, akaambia baba yake, nasikia kichwa kinaniuma. Huyu mama mzee akaambia mtumishi, peleka mtoto nyumbani. Mtoto alipopelekewa mama yake, kwa bahati mbaya mtoto akafariki. Alipofariki, huyu mama hakuleta chaos. Nataka tuanzie hapo. Hakuleta fujo. Mimi nakumbuka wakati mamangu alipumzika, nilikuwa na fujo mingi sana huko hospitali. Nilikuwa naona ni kama nitamfufua. Imagine sasa huyu ni mtoto wake. Imagine hakuleta chaos. Alibeba mtoto wake, akapanda penye amejengea mtumishi wa Mungu nyumba, akalaza mtoto kwa kitanda. Na akajua shughuli ambayo mzee wangu anafanya kwa shamba siwezi enda kumwambia. Akaita farasi, akapanda farasi. Huyu anaendelea shambani na ajui kuwa amepatwa na shida. Akafuata mtumishi wa Mungu. Naye mtumishi wa Mungu alipomuona akasimama, alimuuliza, is it well? Yeye hakuanza kusema, lakini alimwambia tu hapana. Akamwelezea. Mtumishi wa Mungu akarudi. Imagine aliporudi alienda akaangalia mtoto, mtoto kumbe alikuwa amelazwa kwa hiyo nyumba. Tunaambiwa alimuombea na mtoto akarudi uhai. Bwana atukuzwe. Katika hiyo hadithi, one, huyu mama hakukubali stress iandamane naye kwa maisha yake. Unajua wakati mtumishi wa Mungu alimuuliza, je, una mtoto? Alimwambia, mimi niko na kila kitu. Yaani yeye ni mtu alikuwa amebarikiwa na pesa. Hakutaka. Unajua mwingine mchungaji akiingia, mimi Ndio maana hakuita watu kuambia mtoto wangu amekufa. Alitaka tu apambane na huyu Mungu. Si Mungu, wewe ndio ulinibariki na huyu mtoto. Huyu mtoto wewe Mungu ndio unajua kile ambacho utafanya. Hakubali negativity ingie ndani yake, mambo kinyume na venye alikuwa anataka kusikia, ndiposa akakimbia kwa mtumishi wa Mungu na muujiza ukaonekana. Ni kwa sababu yeye tegemeo lake na mambo yake yote alikuwa anamkabidhi Mungu. Asubuhi ya leo tumkabidhi Mungu mambo yetu yote, tumkabidhi Mungu fedha zetu zote, tuchunge mioyo yetu. Moyo wako usikuwa ukichafuliwa na kitu yenye hakistahili. Kama unaona hili jambo kabisa linakusumbua, wachana nayo, leave it, wachana nayo, isisumbue. Tusisumbue mioyo yetu, na ndani ya mioyo yetu hapo ndipo panatoka chemichemi ya uzima ambayo itatusimamisha. Bwana atukuzwe. Na ndio moyo wako uwe guarded, moyo wako uweze kuwa wakati wote unajitabiria mambo mabaya, na moyo wako ukuwe na amani. Ni kila asubuhi ukiamka, kabla uanze shughuli zako, wakati unaambia Mungu, kuna mambo matatu ambayo unafaa, matano ambayo unafaa ukiamka hivi unasema, inafanya moyo wako unasimama. Jambo la kwanza, amini ya wewe umebarikiwa. Unaambia Mungu, mimi ninatoka, mimi nimebarikiwa, sijalaaniwa. Mungu wewe unaandamana na mimi katika kazi yangu. Mungu, naamini mimi ni mbarikiwa. Mungu, katika kila pahali ambapo nitaenda, naamini mimi nimebarikiwa. Mungu asikuja kukuambia wewe umelaaniwa, atawe kulingana na rwanyu kuhana, wewe umelaaniwa. Mimi sitaki mambo ya kwenu. I am blessed. Neno la kwanza unaamka unaambia Mungu, nakushukuru kwa uhai. Mungu, naamini mimi ni mbarikiwa na nitatoka nje nikiwa mbarikiwa. Shughuli zangu nitafanya nikiwa mbarikiwa, na unatembea majestically because your God is a millionaire. Yeye ni Mungu mkubwa, amekubariki. Jambo la pili ambalo unafaa unajiambia ukitoka asubuhi kwa nyumba, I am more than a conqueror through Christ Jesus. Praise God. Mimi ni zaidi ya washindi. Wakati watu wengine wanaangaliwa wamepotoka, hapana, mimi sipatikani hapo. I am more than a conqueror. I am highly favored. Unaambia Mungu, ninatoka asubuhi, Mungu, mimi kenye najua na naamini, mimi nina favor yako ya maajabu. Mungu, mimi nina neema yako leo. Ninapotembea niko na neema yako. Ninaposimama, Mungu, niko na neema yako. God, I am highly favored of you. Ninaweza tamani Mungu akiangalia katika ratiba ya watu ambao wamefavor siku ya Jumatatu, Zipora alikuwa namba 1. Kwa sababu nini? Unamwambia God, I thank you. Nakushukuru kwa sababu mimi nina favor yako ya maajabu. Favor yako itafanya nifanikiwe katika siku ya leo. Na huyu Mungu, what you possess, you perceive. Kenye una possess asubuhi ukitoka, hivyo navyo Mungu. Wewe usianze kusema nani umuthi kwa ungai. Wa, leo customer watakuja. Hakuna. Either kunyeshe, kusinyeshe, Mungu ataambia watu wakuje. Kwa sababu Mungu ndio anapeananga. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo ukiambia Mungu, Mungu ninakutarajia wewe tu, hakuna siku Mungu atakuacha, ataandamana na wewe kwa sababu Mungu wako ni mwaminifu. Bwana atukuzwe. Ndiposa tumeimba, hatua zako Bwana ziwe zangu, neno lako liwe langu, kile kitu ambacho nafanya nifanye kama wewe, nikufuate wewe. Utafuata mtu ambaye amepotea? Hapana, unafuata mtu ambaye atakubariki, utafuata mtu ambaye atakufeva siku ya leo, utafuata mtu ambaye atakupa neema, utafuata mtu ambaye atafanya ukuwe mshindi. You tell yourself, I'm more than a conqueror through Christ Jesus. Naye Mungu anakuonekania, anakupigania. Wakati unapiganiwa na Mungu, si roho yako inakuwa safi, unashinda vizuri, shetani hapatani na roho yako. Wacha insults, wacha kusikia mambo ambayo unajua itakuchafua roho. Na wakati roho yako imelindwa vizuri, ndani yake kunatoka chemichemi ya uzima ambayo itakufanya ukuwe strong, ambayo itafanya utembee vizuri, hiyo siku ikuwe siku ya baraka. Na wewe hakuna siku shetani atapata nafasi ndani yako. Na kuconclude all that ni kuwa huwezi chunga roho yako kama wewe hauko karibu na Mungu. Let us keep on praying until something happens in our lives. God bless you.